David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Hayo yakijiri, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ametangaza kwamba maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto na kulalamikia gharama ya juu ya maisha yataendelea Jumatano ijayo baada ya maandamano ya Saba Saba hii leo. Odinga amekashifu matumizi mabaya ya nguvu za asasi za usalama akidai gari lake lilimiminiwa risasi kadhaa wakati wa purukushani ya maandamano. Emmanuel To alikuwa kwenye msafara.
Kutoka uwanja wa Kamukunji, sauti na moshi wa vitoza machozi pamoja na makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wa Azimio zilishamiri. Na walipofika eneo la Kariakoo, hali ilizidi kuwa tete. Moshi wa vitoza machozi uliendelea kugubika magari haya viongozi wa Azimio, makabiliano yakizidi. Ni katika hali hii ndiyo kinara wa Azimio Raila Odinga anasema gari lake lilipigwa risasi na magari ya msafara wake kuharibiwa.
I was with Baba in his vehicle, and we were actually confronted with live bullets. The same long policeman who did it to Baba the other day was on site. He was fully hooded and he looked like a terrorist.
Hata hivyo, Raila anasema licha haya yote, maandamano yataendelea wiki ijayo.
Therefore, we are very grateful to them and we want them to stay tuned because this is just but the beginning of a long struggle which will end up obviously in victory for the people. Tutakuwa tena uwanjani siku ya Jumatano.
Safari ya Azimio kuingia katikati mwa jiji kuu la Nairobi zilisambaratishwa. Na msafara huu ulioanza katika eneo la Kamukunji, eneo bunge la Kamukunji, kuelekea katikati mwa jiji na baadaye katika uga wa Central Park ulikamilikia hapa katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, wakati ambapo Azimio ikisema ya kwamba itaendelea na shughuli hizi hadi wakati ambapo bei ya gharama ya maisha itakaposhuka chini na wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza itasikiza sauti ya Wakenya. Emmanuel To, KTN News, Jaramogi Oginga Odinga Foundation, Nairobi.
Maandamano ya Saba Saba yameshuhudia hisia tofauti kutoka pembe zote.